Wanahabari, wafanya biashara na maafisa wa Fly 748 ni miongoni mwa walioabiri ndege hiyo ya kwanza kutoka JKIA leo asubuhi, huku mgeni wa heshima akiwa waziri wa michezo Amina Mohamed. Kuathirika kwa sekta ya utalii na ujio wa korona kumeathiri mashirika ya ndege duniani. Hata hivyo, Kenya haikuponea athari hii iliyotishia kumiliki mashirika ya umma na hata binafsi. Lakini huenda hali hiyo ikabadilika baada ya mashirika tofauti likiwemo shirika hili la 748 kuzindua safari zake za humu nchini. Imenichukua dakika 40 peke yake kutoka katika kaunti ya Nairobi na kusalia hapa katika kaunti ya Kisumu. Ndege ilipokelewa kwa shamra shamra za aina yake jijini Kisumu, huku uwepo wa ndege hii ukitarajiwa kurahisisha uchukuzi kutoka Nairobi kuelekea Kisumu wakati wa sherehe za Madaraka zitakazoandaliwa Kisumu Juni mosi.
I see that 748 is willing to expand the number of, or to grow the number of flights it brings to Kisumu. I assure you that having been governor here for about 4 years now, I know that every time a plane comes here, the passengers always grow. The number of passengers grow with the number of planes come here. People don't fly because they don't want to fly. They don't fly because they don't have the means with which to fly. So bring us the means, we shall fly.
Come 1st of June, our country will see how ready Kisumu County is to host national, regional, and by April of next year, international events.
Janga la korona limepelekea kufilisika kwa mashirika kadhaa ya ndege. Wasimamizi wa shirika hili wakisema siri sasa ni kuwa na mikakati ya kipekee, huku wakipania kuzindua safari hadi maeneo zaidi nchini.
Tunajitayarisha. Kama sisi hatuna deni, hatuendi kukopa deni kariba kama 15% ama deni ambayo ni kali, ama mnanunua ndege bila mpango. Jambo hilo lote zinaleta shida kwa hizo kampuni, zinaanza mbio, hazina mpango, zinaanguka.
Na kwa dakika nyingine 40 tukarejea jijini Nairobi. Uzinduzi huu unajiri wakati ambapo Wizara ya Utalii inahimiza ushirikiano kati ya sekta za umma na kibinafsi ili kupiga jeki utalii unaosuasua kutokana na korona. Frida Mwaka, NTV, Nairobi.